Ya kama tuko Kongo mani, kama tuko Kongo mani, kama tuko Bongo mani. Shivo. Shi.
Ebana, katika kiwanda cha burudani huyu wanamuita Chino Kidd, S2kizzy pamoja na Rayvanny Vanny Boy. Rayvanny Vanny Boy yawezekana basi kwa hivi sasa basi anaweza akaingia jikoni saa yoyote, yani anaweza akaingia pale kwa mnyama S2kizzy na wakaamua kufanya jambo lao. Jambo hilo nawezekana kwamba wakaachia remix ya kama tuko Bongo Mani. Umesikia katika matamshi yake amesema kama tuko Kongo mani, kama tuko Kongo. Ukijaribu kumsikiliza Rayvanny Vanny Boy ni mmoja kati ya msanii ambaye ukimkaribisha katika remix uwaga anaua asilimia nyingi sana. Sasa hii inawezekana kwamba Rayvanny kwa hivi sasa yupo Kongo na propaganda au development yake anazoenda basi kuzifanya huko ni hususan katika swala zima basi la mziki, ili kwenda kuhakikisha kwamba mziki wake basi unaofikia pia hata wa Kongo au katika show mbalimbali za hapa na pale. Development ya msanii basi ni kuhakikisha kwamba anajipatia riziki ya kila siku. Yaani tunavyosali na kusema kwamba Mwenyezi Mungu tupatie ule mkate wetu wa kila siku, basi hata wasanii pia wanasali hivyo hivyo, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanaweka mikataba migumu sana katika swala zima basi la kuhakikisha kwamba wanapata pesa zao. Ni moja kati ya watu ambao wanashirikiana na kundi kubwa sana la watu. Ni moja kati ya watu ambao wanawekeza muda wao basi ili kuhakikisha kwamba malengo yao yanatimia na hawataki kushuka katika vilele vile, basi inawalazimu wao kufanya kazi nzuri na inawalazimu wao kufanya kazi siku hadi siku. Hii ni moja kati ya ngoma ambayo yawezekana kuanzia hivi sasa basi ikatoka na ikawafanya basi mashabiki wa kwake Chino Kidd, One Man Gang pamoja na Bad Nation wote kiujumla basi wakaenda kupata burudani hii. Hapa kama unavyojua kabisa Rayvanny akishirikishwa lazima kuna jambo ambalo litakuja kubwa zaidi ya lile ambalo tulikuwa tumeliona katika siku za usoni. Hii itakuwa ni remix ya kwake ya pili, kwa sababu katika remix ya kwanza ambayo ilifanyika na Chino Kidd pamoja na Rayvanny Vanny Boy pamoja na S2kizzy kwa mara nyingine tena, basi ngoma ile basi ilitrendi kwa nafasi kubwa sana na ikamtambulisha Chino Kidd katika industry ya Bongo Flava. Hii kama ikitoka basi itakuwa ni bonge moja la ngoma. Basi bwana Mr. Ona Lazara kwa muda huu ni Harmonize News. Bye bye for now.